Ni katika mkutano wa mwaka huu wa mwishoni mwa mwaka ndani ya jimbo hili la Mkuranga, ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa na katibu wa siasa za kimataifa kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi akiwa kama mgeni rasmi hapa, lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Abdallah Ulega yuko hapa.
Leo hapa tumetoa vifaa vingi sana kwa vijiji mbalimbali vilivyoleta barua za maombi katika ofisi yangu. Barua nyingi za maombi, wengine wanasema msikiti wetu hauna tanki la maji. Haya, tumewapa tanki la maji, tukawapa na bomba la kuunganisha. Wengine wanasema ofisi yetu hapa ya serikali tunataka nondo, tumewapa nondo. Wengine tumewapa na fedha taslimu. Leo katika fedha taslimu tulizozikabidhi ni milioni 35 zimekwenda katika vijiji hapa. Tumenunua boti hizi tumekabidhi katika visiwa. Vile visiwa havina namna ya kusafiri. Wengine kama Sangasanga sio kisiwa, lakini Sangasanga uko mto. Hiyo ndiyo kazi. Ukiwa kiongozi uwafanyie watu, kwa sababu unapowafanyia watu ujue kile walichokupa utakwenda kuulizwa. Wewe watu wa Mkuranga walikuamini wakakupa ubunge, umefanya nini? Mimi nitawaambia Koma palikuwa hakuna zahanati, mimi nimeingia ubunge Koma hakuna zahanati, leo Koma kuna zahanati. Kule ni mbali na tumewapa na boti. Kwa hivyo mimi nikiulizwa katika ile kullukum rai wa kullukum mas'ula, kwamba ninyi nyote ni wachungaji na mtaulizwa vile mlivyovichunga, hatajibu tu Koma nimewapa boti hivyo. Kwa hiyo lile rungu ambalo lilikuwa linishukie hapo nimelikwepa. Tunafanya kazi mpaka za ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mneki. Tuna maofisi mengi ya kata tunayajenga, na itakapofika sherehe ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mwakani tarehe 5 mwezi wa pili, hapa wilayani Mkuranga mtakuja mfungue ofisi nyingi sana za Chama cha Mapinduzi.
Rushwa ni adui ya haki, sitopokea wala kutoa rushwa. Kuna sababu hapo mimi nazituma, mwenye akili atazingatia. Ukitoka hapo, namba 8, kidumu Chama cha Mapinduzi. Sisi tunapita na mwongozo wetu wa Chama cha Mapinduzi ni huwa. Ukitoa katiba, tuna miongozo, kanuni na miongozo mingine. Tunapita humo katika ufanyaji wetu kazi. Atakayesema amehukumiwa nje ya hapa atakuwa na haki. Chama cha Mapinduzi hadi sasa tarehe 31 mwezi wa 12 kwa jimbo la Mkuranga inawatambua Mheshimiwa Ulega na madiwani kama ndio wasaidizi wetu wa kazi za siasa, ilani na maendeleo hadi sasa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikija kikasema kwamba sisi tunataka na mheshimiwa mbunge na madiwani, tusilaumiane wala tusiambiwe kwamba tunakuja kufanya siasa za upendeleo. Tukimaliza uchaguzi wa 2025 tutaenda kusimama na kazi na mbunge atakaye kuwepo na madiwani kwa kila maeneo yao. Kwa hiyo naomba moja ya Chama cha Mapinduzi ni kuanza harakati za siasa kabla ya muda, na hilo tutalisimamia ipasavyo, si kwa Mkuranga peke yake. Naomba kama kuna waandishi wa habari wachukue huu ujumbe. Tutawashughulikia watu wote ambao wanakwenda kuchafua siasa kabla ya muda, kwa sababu hapo ni tayari watakuwa wamekiuka maadili ya chama chetu. Sasa kama kuna chama chengine cha siasa kinafanya utaratibu huo, wakajiunge huko. Humu ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna miko ya kuvunja, mmoja wapo ni kuanza na harakati za siasa kabla ya muda.
Kwa mwaka 2021/22 tulikuwa tukipokea bajeti ya bilioni 31 tu kutoka serikali kuu.
Lakini kwa mapato ya ndani tulikuwa tukikusanya bilioni 7 tu. Naomba nitoe takwimu za mapato ya serikali kuu na mapato ya ndani kwa miaka hii mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, 2022 2023 tuliweza kuanza kupokea bilioni 38 kutoka serikali kuu, lakini pia 23 24 tuliongezewa bajeti na sasa tumetengewa shilingi bilioni 41. Haya kwetu ni mafanikio makubwa sana. Naomba ufikishe salamu za shukurani kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Mkuranga. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia mapato yetu tuliweza kupanda bilioni 7 na sasa tunakusanya bilioni 13.8. Haya kwetu pia ni mafanikio makubwa sana, na siri ni ile ile, mshikamano, lakini pia upendo ambao upo baina ya viongozi na wananchi. Tukija kwenye mafanikio ya kisekta, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukianza kuangalia sekta ambayo wote leo imetufanya tufikie hapa kwa sababu tuna afya njema. Tukiangalia sekta ya afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu ambao bado bajeti yake tunaendelea kuisimamia na kuitekeleza, tumepokea bilioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tumeweza kutenga kupitia mapato yetu ya ndani shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, lakini pia tumeweza kutenga fedha za ndani shilingi milioni 818 kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya na kuanza kituo cha afya kimoja ambacho kinakwenda kukamilisha uwepo wa vituo vya afya vinne ndani ya tarafa zetu zote.
Katika viwanja vya shule ya msingi mjini Mkuranga katika mkutano wa kufunga mwaka ambao uko chini ya mbunge wa jimbo hili Abdalla Hamisi Ulega, ambapo ulikuwa na mambo mengi kwa kweli. Mheshimiwa Abdallah Ulega ametumia nafasi ya mkutano huu kuzungumzia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo lake, lakini pia ameweza kutoa vitu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ambayo yeye alipita na kuahidi kwa namna moja ama nyingine. Nikiripoti kutoka katika eneo hili sasa, niita afisa masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga, hadi wakati mwingine.
Dokin Organic Farm Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokin Organic Farm kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokin Organic.